KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Of course tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Wazee wa heka heka, sasa heka heka zimeanza. Kikosi chetu asilimia kubwa tayari kipo vizuri. Tumeambiwa wachezaji wawili tu ndio watamis, lakini Mohamed Bajaber ni mchezaji ambaye tumeambiwa amerejea. Sawa. Sasa mimi bwana niko kama Tomaso mpaka nimuone uwanjani. Yaani si kwamba yule mali imo nini, nasubiri mpaka nimuone uwanjani. Kwa hiyo nasubiri atapokuwa anacheza akibehave uwanjani, basi tutatoa kongole kwake. Lakini of course mambo yameenda vizuri. In short, hapa ndo tumeanza. Watu wakate tiketi kwa wingi. Yaani tunaanza watu wakate tiketi kwa wingi, kwa sababu hii ni ambao watu tunawahitaji sana. Ili sisi tushinde au ili sisi tufanikiwe, tunahitaji watu wajae Benjamin Mkapa. Miaka 7 mtawalia, miaka 7 mtawaliwa. Miaka 7 tunakuwa tunafanya vizuri. Na tunafanya vizuri kwa sababu gani? Kwa sababu ya mashabiki. Sasa kwa hiyo mashabiki inakuwaje? Mashabiki tunawahitaji. Kwa hiyo mashabiki karibuni sana, tukate tiketi kwa wingi sana, kwa sababu viingilio ni rafiki sana. 5,000, shilingi 10,000, 20,000, 30,000. Na wale watu wenye uwezo mkubwa kama wakina Ngosha, Andrew Ngosha Petro, matajiri ndio kwa wamepewa 150,000 huko, 250,000. Lakini kama una viwango hivi vya bei ya kawaida, viingilio ni bei ya kawaida sana. Kwa hiyo watu wakate tiketi kwa wingi waje. Sasa tumeingia sasa kwenye heka heka rasmi, na hii ni wiki yetu ya heka heka ili kufikia Benjamin Mkapa hiyo siku ya tarehe 23. Nyasi ziwa.
Kwenye mashindano haya anakosekana mchezaji muhimu Musa Pimpin Kamara. Pengine hii inaleta pressure kiasi gani kwa upande wenu mashabiki?
Of course Pimpin Kamara ni goalkeeper namba 1. Na goalkeeper namba 1 ambapo anapokuwa anakosa kidogo kuna sintofahamu ya watu kwamba yule goalkeeper namba 1 inakuwaje? Lakini tuna goalkeeper namba 2 ambaye anaibeba timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo bado kuna uwanda wake. Hiyo haya ni mashindano ya kimataifa, haya ni mashindano ambayo ya kujiuza. Kwa hiyo ina maana yeye anaona kabisa hapa Tanzania nzima, hasa washabiki wa Simba umebeba hatima yao. Kwa hiyo inabidi ajitume. Na in short naona ni goalkeeper ambaye atafanya vizuri kutokana na jinsi ambavyo anaona kabisa goalkeeper namba 1 ameumia, lakini kuna makosa ya hapa na hapa ambao anakuwa anafanya. Bila shaka anakuwa anapata comment mbalimbali kutoka kwa mitandao ya kijamii au watu. Nadhani atajirekebisha, nadhani tutapata kile kitu ambacho tunachostahili ndugu yangu.
Sawa, shukrani.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.